Kama nilivyoongea awali kwamba siku zote sisi mabosi kama sisi hatupimi kwa macho. Sio watu wenye madini, watu na mahela yetu, maisha yanaendelea. Maisha kabila hili. Mimi kama nilivyokuelekeza, nimekupanga na kupenda, nimetokea kukupenda na sisi tukipenda tunapenda kweli. Yaani mimi kama mtu tu wa Arusha, mwanamke wa Ala Chuga, nikipenda napenda kweli, nikikupa moyo nakupa moyo mazima. Hata kama unyoshe bia wa maisha milele daima.
Lakini wewe yule si unajua kama rafiki yangu au ndio tugombanishe?
Hiyo inatokea sisi wanaume, jua mimi tatizo kubwa mwanzo sikupenda, nisikudanganye, mimi sikumpenda hata kidogo. Mimi nikupenda wewe sababu mimi naendana na watu kama wewe, rangi yangu na mwanamke wetu kizaa mtoto na zaki mongo mongo, maisha yanaendelea. Yule mweupe sana. Yaani kitu sio mimi nishagombana naye, nishaachana naye.
Kwa nini uachana naye sasa?
Ah, nimeamua tu kuachana naye, mimi nimekupenda wewe yule.
Utatugombanisha mimi wewe pale rafiki yangu. Sasa inakuwaje hapo? Inakuwaje hapo?
Ah, sasa subiri nikupe faida moja kwa nini nimekutongoza wewe. Yule mweupe sana. Uope alionao yule, mimi nikilala naye ndani inaonekana kama nimelikumbatia papai. Au sio? Unajua papai likiiva linakuwa jeupe. Kwa hiyo anikoshi, anakuwa kama mzungu, anakuwa kama mimi hapa natembea na mzungu wakati mbongo. Hana ladha ya Kiafrika yule. Sasa mwanamke mweupe mimi atanipa faida gani? Na wale ndio wapo kama wazungu midabwada, hawaeleweki. Kwa mimi nimekupenda wewe Jose Mangala mweusi ambao wa Afrika cast, kademu fulani kazuri, au sio? Mimi simpendi na mtu mweupe mimi siendani naye.
Kama sasa tugombanishe. Hapo tugombanishe, tugombanishe.
Hatuwezi. Wewe hatuwezi, hamwezi kugombana.
Sio lazima tutagombana.
Kama pipa, yani yule akikaa na pipa hivi, yani pipa lile linakaa.
Lakini kama sio unampenda hivyo hivyo kama pipa.
Zamani niliteleza tu, mtu unaweza ukateleza tu bahati mbaya tu, mtu mteleza umedondoka, kuteleza sio kuanguka. Na mimi yule pale tukiwa wapenzi kama hivi. Akini anambia, "Oh, nimekufumania sio nini?" Namshika pap, geuza. Mama.
Ni wanaume. Hey. Kinachofanya ushtuke ni nini? Naongea na wewe. Wewe kweli leo kumtongoza rafiki yangu na kumwambia mambo yangu eti mimi mnene kama pipa sijui nini. Yaani mama. Hata leo mimi akunifanyia hivyo.
Hivi shabiki wa Yanga mimi.
Ndio ongea wewe unaongea kwa unaongea hayo.
Shabiki wa Yanga nini?
Shabiki wa Yanga.
Naongea nini wewe shabiki wa Yanga nini? Yote ulikuwa unaongea ni miasi gani leo akunichamba mimi wewe jamani wewe hata tulikotoka ni mbali sana wewe mwanaume wewe. Jamani nyinyi wanaume nyinyi.
Mimi hapa shabiki wa Yanga. Mimi Yanga naipenda, mimi Yanga damu.
Nyinyi barani leo wa kumtongoza rafiki yangu kabisa pete na kidole wewe kumtongoza.
Mimi Yanga damu.
Unataka utugombanishe na rafiki yangu?
Mimi ni Yanga.
Ongea.
Mimi nimeyasikia unajua haya.
Mimi hapa mimi shabiki wa Yanga, usinione hivi. Mimi nashabikia Yanga mimi.
Ongea unaongea.
Yaani wewe leo mimi wakuniambia hivyo naongea na wewe. Wakuniambia hivyo naongea na wewe. Nasema mimi leo wakuniambia hivyo ati. Eh?
Mimi shabiki wa Yanga, usinione hivi.
Nyi wanaume mpoje? Nauliza mpoje nyinyi?
Huyu anakuwa mpaka tugombanishe.